Nikiripoti live kutokea hapa ambako kutakuwa kuna jambo kubwa kweli kweli kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba, na tayari niko hapa na AGGY SIMBA. Simba kweli kweli, yani unapozungumzia Simba basi AGGY SIMBA lazima umweke hapo kwa upande wa mashabiki. Watu wanakwenda kutazama mbunge kupitia runinga, kutazama matangazo moja kwa moja mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kutokea kule Conakry, Guinea, ambako Simba amekwenda kuweka kambi ya kucheza ligi ya mabingwa dhidi ya Horoya. Niko hapa na AGGY SIMBA na pia kutuambia kuelekea mchezo huo, yamebaki kama lisali moja hivi kuelekea kushuhudia mechi hiyo, dakika 90 zitakuwaje kati ya wanaume 22 ndani ya uwanja. Nikwambie habari za Vunja Bei, wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida, bila kusahau Silent Ocean, Simba wa bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Bila shaka AGGY SIMBA amevaa Visit Tanzania. Ili kaka batini kwa muda gani?
Bwana, unajua Vunja Bei bwana amesema tarehe 15 tunapata zile mpya zile. Sasa hii hapa ilikuwepo ndani, afu ni Visit Tanzania, na mimi leo bana naiwakilisha nchi, naitangaza nchi yangu. Kwa hiyo na mimi nikaitafuta hii ya kwangu ya zamani ili niweze kuivaa. Naamini kwamba Vunja Bei atatuletea jezi zetu na tushaziona, tunajua ni za moto sana na tunazisubiria kwa hamu kubwa sana. Na always Vunja Bei anatoa vitu quality kabisa, jezi zetu ni nzuri kabisa na zinapendeza ukivaa. Na sema tu amechelewa kidogo, angefanya anazitoa leo alafu tungetoka nazo Valentine Day kabisa.
We, yani kama zingetoka leo mkatoka nazo Valentine tarehe 15 mbali.
Valentine kabisa yani. Ya tarehe 15 mbali, yani angetoa sasa hivi tu tarehe 14 hapo sisi tunawakilisha. Yaani haina haja mtoko wa nini? We baby wewe niletee tu jezi yangu ya Simba pale nyeupe chini na nyekundu, tayari nishawakilisha Valentine yenyewe.
Imeisha.
Yaani Simba ni furaha, Simba ni amani, Simba ni upendo. Yeah.
Aupo kule Guinea, uko hapa Dar es Salaam na utashuhudia kupitia TV. Kipi ambacho yani umekiandaa kukifanya lile vibe yani na kuona kabla hata mechi haijaanza, yani kama una vibe fulani hivi AGGY SIMBA?
Yaani kwanza mimi ni kati ya mashabiki ambao wanapenda sana kwenda uwanjani kutazama mechi. Mimi nikitazama mechi ikiwa nacheza uwanjani yani ndo naridhika. Lakini nikitazama kwenye TV huwa nakuwaga na ile pressure kubwa sana kuliko napokuwa uwanjani live. Kwa hiyo leo nitatazama kwenye TV. Naamini TV za Gwambina kidogo zipo juu, kwa hiyo sitazifikia nikirusha zile nini midadi kidogo.
Yaani kama
Na midadi ya TV sitoifikia, iko mbali kidogo. Kwanza leo tumshukuru tu Mungu kwamba tuko Guinea kweli, timu yetu iko kule inawakilisha nchi, inapeperusha bendera ya Tanzania. Tuna mechi ambayo ni kubwa na mechi ambayo ni ngumu kwenye kundi letu. Kwa nini gumu? Kwa sababu Horoya ni timu ambayo tayari ishashiriki mashindano haya ya CAF mara kadhaa na ishafika hatua ya robo finali mara mbili. Kwa hiyo hatuachani na sisi. Kwa hiyo ni timu ambayo tayari ina uzoefu na ni timu ambayo inaifahamu Simba, inaiona Simba, na hata Simba iko Guinea, lakini Simba ndio inazungumzika sana na baadhi ya wachezaji wetu wanazungumzika sana kule. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Kwa hiyo sisi tuko hapa tutatazama kwenye TV, na kikubwa sisi tunachofanya ni dua, tunaombea wachezaji wetu, benchi la ufundi, tunaombea kule waliko basi wafanye vizuri, tupeperushe bendera ya Tanzania. Hatimaye na sisi Tanzania siku moja, yani tushangilie hapa tumepokea kombe la Champions League, kombe la CAF tunalinyanyua sisi kama Watanzania. Kwa kweli tunatamani, tuna tamaa hiyo. Kwa hiyo kikubwa ni dua na tunaiombea timu yetu ya.
Pale uliposikia Saido hajasafiri na timu kwenye mchezo wa kwanza ligi ya mabingwa, nini ambacho ulikifikiria ukasema ulishtuka au ilikuwaje?
Nilishtuka, yes, kwa sababu Saido ameingia dirisha dogo, na kwenye maingizo ambayo ni bora kabisa dirisha dogo ni pamoja na Saido. Amekuja akafanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi na amefanya vitu vikubwa, amefunga magoli kadhaa na amefanya assist kadhaa. Ni mchezaji ambaye tunaona ameclick mara moja kwenye kikosi. Mechi ya kwanza tu kapiga hat-trick na akatoa assist. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri na ni mchezaji ambaye tulitegemea pia kwenye mashindano haya tungemuona mwanzoni. Lakini kuna vitu ambavyo havizuiliki na vinatokea. Kwa hiyo kama uliona mechi ya Singida, wengi tulioangalia kwenye TV aligongwa gongwa sana sana tu sana, lakini kama binadamu nafikiri pia imemletea maumivu kidogo, na ndio maana leo hatumuoni akiwepo kule, na tumeambiwa kwamba tayari anaumwa. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza tu nimwombee Mwenyezi Mungu amjalie aweze kupona ili mechi zingine tuwe naye pamoja. Lakini imani yangu ni kwamba hata tulipofika hatua ya makundi hatukuwa na Saido, lakini tuliweza kufika hatua makundi. Kwa hiyo naamini wale wachezaji ambao wapo kwenye kikosi chetu na ambao tayari walishatufikisha hatua hiyo pia wapo leo kupambana ili kutufikisha Ili tuweze kushinda mechi hiyo na at least kwenye kundi letu na sisi tuwe timu ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi kutokuwepo kwake hakunipi hofu sana, kwa sababu nina imani pia na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa Simba, kazi yao ni kuja kucheza na kuja kuipambania timu yetu. Kwa hiyo naamini watapambana, Simba itapata ushindi.
Itapata ushindi.
Yeah.
Jean Baleke kwenye mechi mfululizo za ligi kuu, lakini pia mechi ya FA tumeshuhudia namna ambavyo amecheza, ana nafasi pia ya kuisaidia Simba leo hii pengine kupata ushindi.
Yes, kwa sababu naamini kwanza kwenye kikosi ataanza. Yaani hiyo ni imani yangu, namuona atakaa pale mbele na leo atakuwepo. Tunaona ni striker msumbufu, ni striker mpambanaji, ni striker ambaye mabeki hawatulii, anasumbua. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni mchezaji ambaye atatusaidia leo, akisaidiana na wenzake, nafikiri atafanya vitu vikubwa. Na leo kocha akianzisha kikosi chake vizuri, at least aanze na striker mmoja afu atuwekee viungo kidogo katikati, tuwasome wale jamaa vizuri kwanza, tusijiachie tukaenda kama vile hatuna hofu, tujiangalie kwanza sisi, tucheze dakika kadhaa tuangalie. Na mimi akianza na yule pale mbele, hao wengine watatoa msaada, na Simba afungi tu mchezaji mmoja, Simba hadi mabeki wanafunga.
Unafunga wote. Hadi mabeki.
Hadi mabeki wanafunga Simba. Kwa hiyo yani si hatuna hofu, usishangae leo hata beki akafunga goli.
We, Agi.
Kwa hiyo hatutegemei mchezaji mmoja. Kwa hiyo naamini kwamba kwa kikosi cha mwalimu leo atakachokipanga, game plan yake itakavyokuwa, mambo yatakuwa safi na sisi tutafurahi. Najua na nyie mtafurahi kwa sababu tunaiwakilisha nchi.
Sawa. Agi, baada ya mchezo huu mnakwenda kukutana na Raja nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa. Umekishuhudia kile kilichomkuta Vipers United.
Tunasema kwa Mkapa hatoki mtu. Na sisi tushaanza maandalizi ya Vipers, ya Raja. Yaani maandalizi tushaanza. Yaani wale dozi yao sisi tushaandalia.
Muda tu ndo unasubiriwa.
Ni muda tu sisi tunasubiri. Wale tayari jana tumewaona walivyocheza, tunakuja kwa Mkapa, kwa Mkapa. Yaani sisi kazi yetu kwenye kundi letu pointi 9 za nyumbani.
Za nyumbani,
Yaani hiyo ndo kauli mbiu ya Simba kwenye hatua hii ya makundi. Pointi 9 za nyumbani. Kwa hiyo Raja aje mchana, aje usiku, aje saa ngapi, apitie wapi, apitie njia gani, kwa Mkapa hatoki. Sisi tunatafuta pointi zetu za nyumbani, na ugenini tunatafuta pointi chache tu za kujazilizia.
Za kujazilizia. Waambie neno moja mashabiki wa Simba ambao
Mashabiki wa Simba, mimi niwaambie tu kwamba tuko na vibe. Yaani tuna raha kwa sababu tunaamini kwamba kinachokwenda kutokea kwa imani ni jema kwetu na ni furaha kwetu. Kikubwa tuendelee kuiombea timu yetu kwa hizi dakika chache zilizobaki ili tuweze kupata ushindi siku ya leo na tuweze kupeperusha vema bendera ya Tanzania. Simba ikifanya vizuri leo, taifa linatangazika. Yanga akifanya vizuri leo tunaitangaza taifa letu. Kwa hiyo kwa pamoja tuombee timu zetu ziweze kupata ushindi kwa sababu tunaenda kupeperusha bendera ya Tanzania. Wale wako ligi ya kushirikishwa, sisi tuko kwenye ligi ya wakubwa. Kwa hiyo wote tunaiwakilisha.
yani wewe una neno wote unaombea. Maana kuna wengine sasa ombea bali wakute.
Mimi naombea heri kwa sababu na wao waonje huku tulipokuwa sisi. Wakati sisi tuna dominate miaka 4 kwenye mashindano haya makubwa, wao walikuwa wanatuzomea. Lakini sisi tunataka kuwaonyesha ukubwa wetu kwa sababu sisi tushakuwa wakubwa, tunajua kwamba umuhimu wa mashindano haya. Unapokuwa timu zetu zinafanya vizuri, timu 1, 2, 3 zinafanya vizuri, manake tunainyanyua soka la Tanzania na tunanyanyua bendera ya Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi nazitakia timu zetu zote leo ushindi. Yule yuko ligi ya kushirikisha, sisi tuko Champions League, ligi ya wakubwa kabisa.
We, nataka nipime kiwango cha mapigo ya moyo ya Aggy Simba. Yapo kawaida.
Mimi niko fresh kabisa. Unajua sisi tayari tushakuwa wazoefu. Sasa hivi ukitaka kujua mapigo ya moyo ya watu wanaenda mbio, nenda kwa mashabiki wale upande wa pili.
Hebu kwanza nirudie tena. Yapo kwa mbali.
Nomo kabisa. Yaani kwa sababu nishakuwa na uzoefu na nishazoea michuano hii. Kwa hiyo nakaa tu kwenye TV yangu naangalia mpira, naamini wachezaji wetu watafanya vitu vikubwa na watafanya wonders.
Bana, mimi nikuachie hiyo sauti uitunze dakika 90 za kushangilia, alafu tutazungumza tena baada ya mchezo.
Sawa, nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Bana, huyo ni shabiki wa Simba Aggy Simba, ametamba kweli kweli kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa kati ya Horoya ya kule Guinea dhidi yao, ambapo leo wapo ugenini na mashabiki kadhaa wamefika hapa maeneo ya Gwambina kwa ajili ya kushuhudia mechi hiyo. Hata sisi Mpenja TV tukasema lazima tuungane na mashabiki wa Simba na kuletea dondoo kabla na baada ya mchezo. Mimi naitwa Latifa, niko na Albert Mringo, Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, Tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.